Habari, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kubana vitunguu, hairstyle ambayo itakuwa ni nzuri. Unaweza ukaendea sehemu yoyote, iwe ni kazini, ofisini, kwenye sherehe. Yeah. Kwa hiyo vitunguu vyako utasuka tu vitunguu vitakuwa ni virefu wastani. Kisha utafunga upande wa nyuma. Yeah. Jinsi gani nitakwenda kubana, endelea kwa nasi kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Vile vile usiondoke bila kutuachia comment katika sehemu ya comment. Je, ni nywele gani ambayo unatamani kujifunza? Basi pia unaweza kutuambia katika sehemu ya comment hapo chini. Jambo la kwanza, utachukua vitunguu viwili kisha utavifunga upande wa nyuma. Baada ya kufunga, utaanza kuchukua vitunguu viwili viwili au vitatu, utaanza kuviingizia upande wa ndani kama hivi ambavyo ninafanya mimi. Je, haujaelewa? Okay, naomba nirudie tena. Utaviachia vitunguu vyako vyote kama hivi ambavyo unaona. Kisha utachukua vitunguu baadhi tu, labda hivi hapo vitatu, upande huu mwingine viwili au vitatu. Kisha utachukua vingine viwili na huku viwili, jumla itakuwa vinne. Kisha utabana au utafunga fundo upande wa nyuma. Tunafunga ili mbano wetu uwe imara, uweze kudumu almost zaidi ya wiki. Yes, na kadhalika na kuendelea. Kwa baada hapo unaweza, mimi nitafunga fundo kwa sababu itakuwa ni rahisi kwangu. Unaweza ukasuka tu njia tatu, it's fine. Utaangalia ule ambao utakuwa ni urahisi kwako. Baada hapo sasa utaanza kuingizia nywele yako kama hivi. Utaingizia nywele yako. Utachukua tena nywele nyingine utaingiza, utaanza kuzivuta. Make sure unazivuta zikaze vizuri nywele hizi ambazo ninabana, kama utabana kama mimi. Utachukua nyingine utaziingizia upande wa ndani. Unaingizia kwenye ile nywele ambayo uliifunga. Unakumbuka mara kwanza tulifunga nywele. Kwa utaingizia hapo, utavuta. Kwa tutafanya hivi nywele zote mpaka tutakapomaliza vitunguu vyetu vyote. Utakwenda kuona tutapata kitu cha aina gani au muonekano wa aina gani. Yeah. Kama kuna nywele ambayo unatamani kujifunza, basi unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Vile vile naomba nikusihi kwamba usiondoke bila kusubscribe channel yetu. Pia usiondoke bila kushare video zetu, kwa sababu watu wengi sana I know wanatamani kujifunza swala zima la urembo na hawajui ni sehemu gani sahihi ya kujifunza. Basi unaweza uka share kwa watu wengi zaidi na zaidi. Vile vile tayari tumeshakwisha kutoa mafunzo mengi sana. Video ni nyingi sana ambazo tayari tumekwisha kuposti. Kwa unaweza ukapitia video zetu kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Kwa tutaendelea kuingizia vitunguu vyetu upande wa ndani kama hivi ambavyo unaona. Ya kadri tunavyoendelea kuingizia ndani na kuzichomoa upande wa chini, vitunguu vyetu vinazidi au banio letu upande wa nyuma linazidi kuonekana kubwa na la kuvutia zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi mpaka ambavyo tutakapomaliza nywele zetu zote. Vile vile kwa wale ambao mnatamani kujifunza live, sisi tupo Tegeta Tanzania. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0657 29 26 50. Na ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Tutakufundisha kusuka, kubana pamoja na kupamba maharusi. Naomba nikwambie kwamba mafunzo yetu ni ya uhakika. Kama pia haujaelewa katika video hii, naomba uniandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Nitakwenda kuendelea kutoa ufafanuzi kwa kina zaidi. Kwa wale ambao mtajaribu kubana hairstyle hii, pia unaweza ukaniambia au ukanitumia kupitia DM yangu, ukanitumia message kupitia Instagram ya page yetu ya Farida Makeup Artist. Tutakwenda kujibu vizuri zaidi na zaidi. Yote ya yote, kabla hujatuma message, hakikisha umetufollow ili tuweze kuwa karibu na wewe. Hata unapotuma message inakuwa ni rahisi mtu kuiona, tofauti na mtu ambaye atatuma message huku akiwa bado hajatufollow page yetu ya Farida Makeup Artist. Yes, kwa tutaendelea kusindilia upande wa ndani. Unaposindilia kisha nywele yako imekaza, kwa sababu sio lazima ushone. Kama utahisi haijakaza vizuri, unaweza ukakaza kwa kutumia sindano. Ila mimi sijatumia sindano sehemu yoyote ile. Lakini nywele yangu imebalance na imekuwa na muonekano ambao ni mzuri. Huu ni mbano ambao watu wengi sana wamekuwa wakibana. Ukipita kwenye masherehe wapi, unakuta hii ni hairstyle ambayo tayari watu wengi sana wamekwisha kubana. Yes, kubana ni just like this tunavyofanya hapa. Haikuwa vigumu kama ambavyo watu wengi walivyokuwa wanachukulia. Kama una mbano mwingine unatamani kujifunza, basi naomba utuandikie katika sehemu ya comment. And finally, tunamalizia nywele yetu yote. Tutakwenda kuiweka nywele yetu balance vizuri. Unaweza ukashona au ukaacha kama mimi ambavyo nimeacha. It's fine pia.
Yes, na huu ndo ambao utakuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini naomba nikuonyeshe zile picha ambazo baada ya kubalance banio letu, picha ambazo tulizipata, tutakwenda kuonyesha hapa. Yeah, kama ambavyo unaona, huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Ni hairstyle nzuri, inavutia, inapendeza zaidi. Kama kuna nywele ambayo unatamani kujifunza, upande wa mbele ni kama hivi, upande wa nyuma ni kama ambavyo nimekuonyesha pale awali. Mrembo wetu kapendeza. Hii makeup amefanya mwanafunzi wetu. Yes. Fanya mwanafunzi kafanya makeup nzuri kabisa, very clean makeup, fresh from camera, no editing. Yes. As you can see, nywele yetu mbele iko vile, nyuma iko hivi. And this is our final look. Mimi niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi na subscribe channel yetu upate kujifunza mambo mengi mazuri. Asante na kwaherini. Bye bye.